Habari, naitwa Shamim Ali Mdee, mkuu wa kitengo cha masoko na uhusiano wa kutoka PSPTB, yaani bodi ya wataalam wa ununuzi na ugavi nchini Tanzania, na pia ndo mtangazaji wa kipindi hiki cha Ongea na PSPTB. Leo hii tuko kwenye awamu ya tatu ya Ongea na PSPTB. Nimekuletea nini mtazamaji wangu? Nimekuletea mambo mbalimbali, mambo kede kede kutoka PSPTB. Mwaka fedha ndo huu unamalizika, Juni 2022 ndo hii inamalizika. Tukumbuke mwaka fedha huu umeanza Julai 2021 unamalizika Juni 2022. Sasa nataka kujua watumishi wa PSPTB, wakuu wa vitengo, wakuu wa kurugenzi wana yapi ya kuzungumza kuonyesha wamefanikiwa nini, changamoto ni zipi, na je, matarajio ya mwaka unaofuata ni yapi? Usikae mbali, hii ni Ongea na PSPTB. Mtangazaji wako Shamim Ali Mdee. Karibu.
Kwa mwaka huu wa fedha 2021-2022, kitengo cha TEHAMA tumeendelea kutoa huduma ya mifumo na kusimamia watumiaji wetu katika huduma hiyo. Kikubwa ambacho tumeweza kukifanya ni kuboresha hasa maeneo ambayo walikuwa wanapata changamoto. Kama inavyoeleweka, mifumo unapoitengeneza kunakuwa na maboresho ya hatua kwa hatua. Hivyo tunajivunia kwamba serikali imetupa nafasi ya kuendelea kuwahudumia Watanzania na wananchi kwa ujumla kwa kutumia mifumo hii. Sambamba na hilo, kunapokuwa na mafanikio, changamoto hazikosekani. Changamoto kubwa tunayoipata kwenye mifumo ya TEHAMA ni utayari wa watumiaji. Wengi wanakuwa wagumu na wazito kubadilika pale ambapo kunakuwa na matokeo mazuri ya kuwawezesha kufikia mifumo hiyo. Hivyo wito wangu kwa watumiaji wetu, hasa wanaopata huduma kutoka PSPTB, tunawaomba muwe tayari na muwe na uelewa wa haraka pale ambapo tunawajulisha mabadiliko na muweze kuyafanyia kazi. Lakini sambamba na hilo, tunashukuru serikali kwa kuendelea kutupa nafasi ya kuhudumia wananchi, kwani hiyo ni kiu yetu pia sisi kuona wananchi wanaridhika kutokana na huduma zetu. Asante sana.
Kwa mwaka wa fedha 21/22 kitengo chetu kimeweza kufanikiwa maeneo mengi, lakini kubwa zaidi ni kuweza kutekeleza mipango kazi wake uliokuwa umejipangia kwa zaidi ya asilimia 90. Hali hii imeweza kupelekea sasa management yetu kuweza kuimprove maeneo mbalimbali ikiwemo maeneo ya ukusanyaji mapato, kupunguza hoja za ukaguzi na hivyo taasisi yetu kuendelea kupata hati safi za kiukaguzi. Lakini pia kwa upande wa changamoto kwa mwaka wa fedha 2021 kitengo chetu kimeweza kupata changamoto kubwa zaidi ya ufinyu wa bajeti, na hii inatokana na ufinyu wa bajeti wa taasisi nzima, na hivyo sasa kuweza kupelekea hata maeneo ambayo kufanyia kazi kuwa machache kulinganisha na maeneo yaliyopo. Lakini pia matarajio yetu kama kitengo ni kwa taasisi kuendelea kufanya kazi na sisi kwa ukaribu na kwa ushirikiano mkubwa na kufanyia kazi mapendekezo yote ambayo tutakuwa tumeyatoa kwa ajili ya kuhakikisha sasa taasisi inafikia malengo yake yalikuwa imejipangia na serikali kwa ujumla.
Na mtazamaji wa kipindi cha Ongea na PSPTB, nikiangalia swala la muda limetutupa mkono. Hadi siku nyingine, muda na wakati kama huu, upate kujifunza mengi mazuri kutoka PSPTB. Nakumbusha langu jina ni Shamim Ali Mdee, mtangazaji wa Ongea na PSPTB, na pia ni mkuu wa kitengo cha uhusiano na masoko kutoka PSPTB. Kwa heri.
Tumejikita kwenye ubora.